Na kulalamika kwa mara kwa mara kwa mwanamke.
Kulalamika kwa mwanamke.
Sasa brain ya mwanaume haijaumbwa ku accept hilo jambo, na ndio maana wanaume wengi either atashinda ba au atachelewa kurudi au atasafiri sana safari za kikazi, kwa sababu hapendi ile kitu, pendi ile kitu, na inaua kwa kiasi kikubwa sana masculinity ya mwanaume kwa kiasi kikubwa sana,
Kwa hiyo maana yake ni kwamba maisha yetu ya kila siku bila kujua tunavunjana
na kuuana zaidi, sio tu kuvunjana, na kuuana zaidi.
na kuuana zaidi. Mwanamke anavunjika, kuna maneno yanayomvunja mwanamke.
Yana uwezekano yeye, kumbuka mwanamke ni 90 kwa 95% emotional.
Okay.
Sisi ni tuko more logical.
Aha.
Sisi ni watu wa mantiki zaidi, wale ni watu wa hisia.
Wao ni watu wa hisia.
Yes, na ndio maana katika yale maandalizi anatakiwa zaidi kuandaliwa ni hisia zake, kwa sababu yeye ni mtu wa hisia zaidi. Kumbuka nimekwambia inachukua dakika ngapi kumwandaa mwanaume kwa tendo la ndoa?
Tatu.
Tatu.
Na sisi
Unafahamu mwanamke ni
Tumesema moja.
tukasema moja.
mwanamke ni ngapi?
Mwanamke amesema ni kama siku nzima.
Hii mwanamke sio ngapi?
24 hours.
Eh.
Eh?
Masaa 24.
Kama ni Masudi, umeona nilivyo mwanafunzi mzuri eh?
Wait a minute.
Masaa 24 kumwandaa mwanamke.
Eh.
Sasa sisi wanaume tunafikiri ili kupata tendo la ndoa zuri, akishafika aoge aje kitandani.
Hebu ifafanue sasa hivi.
Tena unamuuliza kabisa uko tayari? Yaani kama vile ni bomu umeweka la kulipua. Lakini yeye anakuuliza hujanipokelea simu yangu.
He, mchana.
Nimekutumia message yangu mbona hujajibu? Nimekuuliza umekula mbona hujajibu?
Na mwingine hasemi, anaishi nayo.
Anaishi nayo. Sasa wale walivyoumbwa, chochote kinachoumiza hisia zake kinaumiza seksi yake, kwa sababu wameumbwa kama kitu kimoja, wanaita unit system. Yani wilaya zote ziko connected. Ukidharau Tandahimba na Biharamulo ina shida
Yaani kama vile halmashauri moja afu ina majimbo mengi ya ubunge.
yote, yani yote. Wakati sisi ni tofauti, sisi tumeumbwa kama apartment departments tofauti tofauti. Kwa hiyo unaweza nikakupiga wewe ukawa na madeni, akili yako imechanganyikiwa kipanya, ukatoka zako ofisini ukarudi nyumbani ukajisahaulisha, afu ukamwambia mama njoo. Yani sisi tunaweza, wanaume ameumbwa hivyo, anaweza. Ndio maana stress, depression inaweza isimsumbue mwanaume kwenye tendo lake la ndoa sometimes.
Najua Dr. Chris una kona nyingi za kutokea. Lakini nilikuwa nayawaza mazingira ya watu wawili ambao wanakutana. Mmoja katoka huku, mmoja katoka huku. Na hao watu walikotoka waliwahi kuwa na watu
Wapenzi.
wapenzi, si ndio? Na huyu huko alikotoka ni mara chache sana mkakutana watu wapya kabisa, si ndio? Yaani wewe hujui na huyu hajui, mara chache sana.
Mara nyingi uzoefu unahusika.
Mara nyingi huyu katoka alikuwa na huyu, alikuwa na hawa, na huyu katoka alikuwa na hawa.
Na unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu one of the factor inayofanya watu wanakuwa pamoja kwenye mapenzi ni factor inaitwa proximity, ya kwamba mliwahi kuonana, kulikuwa na proximity.
Okay. Aha.
Proximity inaweza kuwa emotion, inaweza kuwa physical, yani ya kimwili au ya kihisia.
Ndio.
Kwa hiyo somewhere somehow watu mara nyingi kusikia wazazi wako walioana walikutana wapi? Kwa sababu kwa jeshini, tulisoma wote, tulikutana kwenye ndege, tulikutana kwenye treni.
Sawa. Ndio.
Kwa lazima kuna proximity. Kwa hiyo huko ndiko kujuana kunaanzia.
Haya, kwa maana yake sasa lakini kabla ya kukutana huyu alikuwa na watu na huyu alikuwa na watu.
Tena miaka inavyoenda, kwa jinsi miaka inavyoenda ni nadra sana kukuta mtu ambaye amekuta wa kwanza. Yaani hao ni wachache sana.
Ndio maana nikasema kukutana watu wapya wote wawili.
Wachache sana. Wapo lakini wachache sana.
Mmoja anaweza kawa mpya, lakini mwingine asiwe mpya.
Definitely yes.
Si ndio? Na mara nyingi huwa tunapata bahati sana sisi wanaume kukuta watu wapya. Lakini sisi huwa tunakutwa wapya pia.
Wachache sana. Yaani miaka inavyoenda sasa hivi ukimkuta mpya ndio unaogopa. Unaona zamani ilikuwa ukimkuta mpya,
Aha.
yani una familia inatarajia kwamba utamkuta mpya.
Ina familia inatarajia.
Sasa hivi ukimkuta mpya kabisa, mzazi wako anaweza kukwambia bana kimbia.
Familia inaweza kashtuka.
Maana kama watu hawaamini vile. Yaani mashetani yamekuwa mengi katika hali ukutana na malaika unakimbia, wakati ilitakiwa ukutana na malaika ndio ujue nomo.
Sasa kwenye kukutana huku pole dokta alikuwa asikiki vizuri eh? Lakini sasa anasikika vizuri, kumradhi. Lakini ndio kwanza tulikuwa tumeanza, namwambia kwamba dokta, kuna watu hao wamekutana wawili, Tunakubaliana kwamba mara chache sana kukutana watu wapya, yani jinsia ya ke na me, wakawa huyu hajui huyu hajui. Mara nyingi mnakutana, wewe huku ulikotoka kushoto ulikuwa na watu au ulikuwa na mtu, si ndio? Na huyu ukatoka alikuwa na mtu. Sasa hawa watu wakikutana hawa dokta, what? Wakikutana hawa watu dokta,
Wote wajuaji.
wana huyu amezoea kufanyiwa hivi huko alikotoka. Siza, hiki kipindi kinaweza ikaisha mapema sana leo.
Au unaweza kaa kirefu kuliko
Na au kinaweza ikawa kirefu. Sijui unaielewa hiyo dokta, ambapo mkifika hamuongei kuhusu iweje, kimya kimya watu wanakwenda, na kuna mazingira inatokea hupendi inavyofanyika, lakini kwa sisi wa Afrika hatusemi. Ule msingi wa let's talk about sex, maana yake ni kwamba watu mnakutana kusema hiki sipendi kifanyike hivi.
Okay.
Huwa hatufanyi hivyo.
Sana.
Tunakwenda aidha mmoja anaingia kwa mwenzie kwa kukubali kwamba endelea tukifanya hivyo
Kila mmoja anakuja na expectations zake na matarajio yake. Kumbuka huko ulikotoka una namna ulikuwa unafanyiwa.
hapo, lakini unaweza usikute huku.
Definitely huikuti, unaweza kukuta kumezidi au unaweza kukuta kumepungua.
Sasa pale unafanyaje?
Sasa shida inakuja hapa, ambayo ndio main problem, na ndio maana ni vizuri tuzungumze kuhusu sex au tuzungumze kuhusu tendo la ndoa.
Yeah.
Tatizo kubwa linalotatiza sex kwenye maisha ya Waafrika ni vitu viwili vikubwa. Cha kwanza, culture yetu hairuhusu tuzungumze kuhusu sex.
Ndio.
Sex ni tabu.
Utamaduni.
Utamaduni wetu unaona tendo la ndoa ni tabu, ni mwiko.
Mwiko kuzungumza kuhusu.
Na ndio maana vitu vyote vinavyohusu vilivyo close, vilivyo karibu na mambo ya tendo la ndoa ni siri na ni tabu. Ndio maana sehemu za siri. Nani alikwambia za siri? Yaani za siri wakati unazijua na unatembea kila mtu anajua. Unaona, ni kwa sababu ni tabu.
Na hapo dokta, kwenye kuzungumza, manake sio tu kuzungumza kwenye setup kwa mfano ya ambao kuna watu wengi, kuzungumza hata kwenye mazingira
Okay.
Hata wawili, yani culture yetu ni tabu.
ya wewe na partner wako.
Yaani ni mwiko kuzungumza. Yani mambo yote yanahusiana na mambo ya tendo la ndoa na mambo ya sehemu nyeti nyeti ni tabu. Unaona? Angalia Kiafrika, ukimkuta mtu anaenda chooni hakusalimii. Yaani ni kama anajificha wakati anaenda kujisaidia kitu ambacho ni cha kawaida. Unaona, ni kama hivi vitu kwetu ni dhambi. Kwa culture, utamaduni umefanya tuone kwamba tendo la ndoa ni kitu ambacho hakizungumzi. Ndio maana ukizungumza neno lolote kwenye public inakuwa hata ukitaja tu, ndio maana yamekuwa plated.
Kuna watu wamesema hapa asubuhi yote ile.
Yamekuwa yamevikwa, yani utamaduni. Lakini la pili, imani.
Lakini dokta, ni hatari sana kutozungumza.
Sasa kuto kuzungumza kunaleta ignorance, kunaleta kuto kujua.
Kwa sababu hayo mahusiano kiini kile ni kiini kikubwa sana.
Yaani ngoja nikwambie, kisheria ndoa ikikosa mtoto bado ni ndoa. Ila ikikosa hilo tendo la ndoa inakuwa nullified, sio ndoa kisheria, na ni ulimwengu.
Okay.
Na ndio maana ndoa ikionekana haina conjugation, haina mwingiliano wa tendo la ndoa, hiyo sio ndoa. Lakini mkikosa mtoto, hiyo bado ni ndoa.
Kwenye tunaziita conjugal rights.
Kwa hiyo ni conjugal rights ni kitu muhimu sana ambacho watu hawakiongelei kwa sababu ya utamaduni na kwa sababu ya imani. Imani kivipi? Watu wengi wanaamini kwamba ukiongea hiyo mambo bwana ni dhambi. Ndio maana unakuta mtu anaweza akafundisha, akahubiri, ni shehe, ni mchungaji, lakini eneo hilo haendi.
Hafiki.
Haendi kwa sababu ya imani, lakini pia anaenda, unaweza kukuta naye pia ameshapigwa za uso kwenye hilo eneo, hajui baadhi ya mambo mengi, kwa hatuzungumzi. Sasa hiyo kitu inatufanya hata tukiingia, hata tumeshaoana ambako sasa tunalifanya tukiwa limited na culture, utamaduni na imani. Kwa hiyo utakuta tunafanya tumezima taa kama mnatambika vile. Unaona? Kwa sababu kuonana hairuhusi, unafanya muongei. Mwenzako akiwa mnaguna tu, uongei. Kwa nini? Haitaki uongee. Wengine wanaamini ukiongea vitu gani vitatokea, ukiongea mtoto atazaliwa vibaya. Yaani kila mtu ana imani zake, lakini si kweli.
Maanake pia unaweza ukafanyia vitu usivyovipenda lakini huwezi kusema.
Wengi wanaweza. Na wanaume wengi huko kwenye vijiwe vyetu tunakodanganyana ni kwamba penetration ndio key, yani lazima iingie, wakati sio.
Yeah.
Mwanamke Mungu alivyomuumba, zile pleasure parts nyingi haziko kule ndani, ziko huko nje.
Zote ziko nje.
Na hawasemi.
Sasa wewe unachoenda kuchukua kiko sebuleni. Chumbani unaenda kuhangaikia nini?
Hawasemi au hamuongei?
Na tuongei, haiongelewi.
Sasa nakwambia kwenye zile silaha zetu hatuambii, kila mtu anaamini silaha zake ni za mauaji na hatusemi. Kwa hiyo unabaki unaamini kile unachokiamini. Kwenye vijio tunaambiana hivyo hivyo.
Kwa hiyo sasa dokta, unataka kuniambia kuna mazingira huyu mtu anaweza akawa anakuangalia sasa hili jitu vipi hili?
Ndugu yangu, nimekwambia 80% hawafurahishi, hawafiki kilele ambao ni orgasm, lakini asilimia kubwa ya wanaume wako very less aware. Uelewa wao kuhusu tendo ni mdogo sana,
Ngoja kwanza. 80% hawaridhiki, alafu ya wanawake, alafu asilimia kubwa ya wanaume
hawaelewi, hawaelewi, hawalielewi tendo. Kwa nini hawalielewi? Ni kwa sababu sisemi kwamba hawafanyi, wanafanya, lakini hawalielewi. Kwa nini?
Ambapo
Hakuna mwanaume anayetaka kuonekana hajui.
Hajui. Rudia hiyo.
Hakuna mwanaume anayetaka kuonekana hajui.
Ina maana hapo dokta, hata milango ya kujifunza inakuwa imefungwa kwa sababu huwezi kuwa desperate kuambia
Inakuwa imefungwa.
Kwanza kwenye learning theory, ukisha fikiri unajua, umefunga mlango wa kujua.
jamani, nakwama hapa na hapa. Yes.
Unaona, ukisha fikiri unajua, umefunga mlango wa kujua.
Yes.
Na kumbuka, mwanaume hawezi kuuliza issue inahusu masculinity yake, hawezi kuuliza, yaani kwamba kuna changamoto, hawezi. Wazungu wanaweza, wanaenda kwenye therapy. Sisi culture, kumbuka nimekwambia culture na imani, hawezi kuuliza.
Yeah.
Kwa hiyo atauliza mambo ya saving, culture yake, namna ya kusave pesa, miradi, malengo, lakini aulize kwamba mke wangu ameniambia simfikishi, nafanyaje? Hafanyi hicho kitu.
Na hiyo kwanza mpaka mkewe aseme, manake ni shughuli.
Na unafikiri kwa nini wanaume wengi wanakimbia sex kwa mke, wanakimbilia mtaani? Kwa sababu mke si anajua ni right yake. Anakwambia, wanawake sasa hivi wako open, anakwambia bana, baba nani, please naomba unisaidie mimi. Wewe unaridhika tu, mimi siwezi. Sasa sisi hiyo sentence hatuitaki.
Ila bado, lakini pia bado ni wachache dokta wanaosema hivyo.
Ni wachache lakini wanasema. Sasa hivi wanasema. Kwanza ngoja nikwambie, nikiangalia
Nyomwa.
trend yangu ya kufanya counseling na hizi therapy mwaka wa 27 28 sasa. Miaka 10 iliyopita. Yaani kuanzia 10 years kurudi kule. Issue nyingi ukikutana na wanandoa au na zile magathering ninayofanya ya wanandoa, wanaume ndio walikuwa wanalalamika sana kwamba hatupewi sex, hatupewi sex, wanawake wanatunyima, wanawake wanatunyima, wanawake wanatunyima. 7 years kurudi huku, wanaolalamika zaidi ni wanawake.
Wao wanasema hawapewi au wanapewa lakini haitoshi.
Aidha anifurahishi, anifikishi, hanipi kabisa. Yaani wanaume wana shy away.